Kwa jina naitwa Mwanahawa Rashidi Omari au Mama Dabwa maarufu kwa mtaa kule tulipotoka hapo bondeni. Tunashukuru kiwanda cha NIDA na wafanyakazi wa NIDA kwa kutupa sadaka hii. Tunawaombea wazidi kupata na kama mwakani tena tupate zaidi ya hii. Kwa kweli kwa sisi tunayefunga na leo tuko kama chungu ya 16 au 17. Tunashukuru kwamba itatusogeza mpaka itakapofika karibia na Idi. Tunaomba kama kuna sehemu nyingine kata ambazo zina uwezo, kuna watu wenye uwezo kama hawa watu wajitokeze. Kuna wengi ambao wanafunga lakini futuru yao inakuwa ni ya shida. Sasa hawa wenzetu ambao wenye uwezo, kama wana uwezo wakafanya kama walivyofanya NIDA, tutashukuru sana na Mwenyezi Mungu atawazidishia. Wajitokeze kutoa kama walivyotoa NIDA.
Kwa jina naitwa Aisha Hassan Makota, natokea mtaa wa Azimio. Nashukuru sana kwa kupata futari daku. Unajua mpaka naweza nikajimeka ya mafuta yakafika mpaka siku ya Eid kwa sababu ziko huu leo mwezi 17. Namshukuru sana. Yaani mimi namuombea dua ili kumi la pili ni la maghfira ambayo la kusameheana na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Nasema wananchi wote tumuombee huyu baba, kwa kweli ana moyo ambao hatukutegemea kwa jinsi ya maisha yaliyokuwa magumu ya sasa hivi, lakini amefanya mizigo mikubwa mpaka tunajitwisha, tunashindwa kujitwisha. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ampe roho ya imani. Mwakani endapo tutafika salama, Mwenyezi Mungu amjalie ili nini tuwe pamoja naye.
Mimi naitwa Justin Mwereke, ni mkazi wa Mabibo, na leo hii tunashukuru kwa mwaliko wa NIDA kuja kupata zawadi ya mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa hali hiyo na tukio kama hilo, Mungu azipokee thawabu zao, zawadi zetu, ili waweze kujitahidi kufanya hivyo kila wakati. Neno langu kwa NIDA, ninawatakia kazi nzuri na mafanikio mema kila wakati.
Leo tuko mahali hapa ambapo ni mwendelezo wa kumbukizi ya mfungo wetu wa Ramadhan, mfungo ambao upo kila mwaka. Waamini wote wa dini ya Kiislamu wanashiriki katika mfungo. Kwa maana hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwapatia futari wafungaji wetu ambao ni wazee na wajane. Tumekuwa tunafanya hivyo kila mwaka na mwaka huu tumefanya hivyo, na tuna waamini takriban 130 ambao wameshiriki katika zoezi hili. Tunaendelea kuwapatia futari kwa ajili ya kwenda kuwasaidia na familia zao. Lakini tushukuru sana kiwanda cha NIDA ambacho kimekuwa karibu nasi muda wote. Wamekuwa na shiriki nasi kuhakikisha kwamba tunafanikisha hili zoezi la kutoa futari kila mwaka, na wameahidi kuendelea kufanya hivyo kila wakati. Wito wangu ni kwamba tuongeze nguvu. Tuongeze nguvu pia kwa wenye viwanda wengine ambavyo viwanda viko karibu 10 na kitu kwenye kata yetu ya Mabibo. Lakini kama unavyosema, mara nyingi inakuwa ni kiwanda cha NIDA ndio kinakuwa kinajitoa kwa ajili ya futari hii. Niwaombe sana viwanda vingine nao waige mfano huu kwa ajili ya kuungana na waamini hawa wa Kiislamu, lakini hata wasio Waislamu, lakini ni wale ambao pengine ni majirani wa kiwanda ambao ndio wanakuwa ndio watetezi na walinzi wa viwanda vyao. Kwa hivyo yale mahusiano ya karibu sana ya wananchi pamoja na viwanda ndio inasababisha kiwanda inakaa kwenye hali ya usalama zaidi na mahusiano yanaimarika zaidi.
Sisi NIDA Textile Mills mwaka jana viongozi wetu walikutana nanyi, lakini kwa kile alichokiona mwaka jana ilibidi iseme tuongeze hatua moja mbele, kwa sababu ni kweli na ni ukweli uliodhahiri kwamba wanakutana na watu wenye maono, wenye kumwomba Mungu na wenye mahitaji na kile kitu ambacho sisi tulichojaliwa kile kidogo wakipokea, wanakipokea kwa shukurani kubwa sana. Na hichi kimetufanya sisi tuwe na moyo huu kwamba sasa kila muda unavyoongezeka, na Mheshimiwa Diwani anasema kama ingewezeka hiyo mara mbili ya hivi. Sasa kwa bidhaa zetu zile, nanyi mkituombea kwa Mwenyezi Mungu, zikiendelea kuzalishwa kwa uwezo, kwa nguvu, tukafanya kazi na sisi kwa nguvu zaidi, basi tunachokipata na sisi tutagawa kwa wingi zaidi. Mnapozidi kutuombea, mnapopokea na kutuombea, na sisi tunaendelea kuomba Mungu tuweze kuzalisha zaidi. Kiongezeke kilichokuwapo, lakini iongezeke na kiasi pia, kwamba mtu akipata anapata furushi la kumpeleka mpaka wakati wa Idi.